Innocent akawa anamuona Veronica ametulia sana kule sebuleni huku ameshika glasi. Kumbe ilikuwa kutulia kwake huko ni kwa sababu anawaza, yuko mbali kimawazo. Kwa kutafakari, sasa duka langu limeungua na mzigo wote wa nguo hamna kilichookolewa, hamna kilichobaki tena. Nadhani na lazimu niuze gari sasa ili nilipe ule mkopo niliokopa. Da, Mungu nisaidie. Hivi ninapitia haya yote labda ni kwa sababu sikustahili kuwepo hapa nilipo, au hii ndo mitihani iliyopangiwa kupita? Mbona sielewi? Najiona napitia katika wakati mgumu ambao hauna kifani. Mpaka sasa nimebaki kuwa sina kitu tena. Nimeshapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Mwanaume ninayempenda hayuko tena huru na mimi. Nimebaki nina mimba yake tu. Watu ambao wangeweza kunisaidia ni Joshua na Chris, lakini ndio kwanza wanawaza kuwewa kwenye mahusiano pamoja na mimi. Yaani Wifi Zuena na shemeji Faraji wote macho yao yapo kwangu mimi. Nimebaki kuwa sielewi, sijui yani. Alafu akajishika kwenye paji la uso na kuanza kulia bila ya kutoa sauti, huku akiwaza, Mungu nisaidie, kwa kweli peke yangu siwezi mimi. Kwenye mapito haya tafadhali nishike mkono. Nishike mkono ee Mungu wangu. Mara ikaingia message kwenye simu yake, na alipofungua akakuta kuwa ni ujumbe uliotoka kwa askari Haji, akiwa ameandika, Haji anaendelea vizuri, ameshapata fahamu na anaendelea vizuri, na kama unaweza kuja basi njoo, nipo peke yangu hapa leo ninayemlinda Haji. Veronica alipomaliza kusoma ujumbe huo alinyanyuka haraka huku akifuta machozi na kuita, Awadi, Awadi! Innocent akatoka jikoni haraka mpaka sebuleni, akamkuta Veronica akiwa tayari ameshasimama mlangoni, huku akiwa anasema, Awadi, naomba nikuache, kuna sehemu nimeitwa mara moja. Innocent akamjibu, mimi ninakutayarishia chakula hapa. Veronica akajibu, asante Awadi, nashukuru. Innocent akasema, haiwezekani bwana Veronica, mimi hiki chakula ninapika kwa ajili yako na kipo jikoni kinachemka, nimepika kingi sana kwa kuwa najua tunakula wote. Sasa inakuwaje tena mwenzangu una gari unaondoka ghafla? Veronica akamjibu, basi nikitoka huko nitarudi kuja kula ili usiharibu chakula. Innocent akasema, basi subiri dakika chache nikabadili nguo ili nikupeleke huko nakokwenda. Veronica akajibu, hapana bwana Awadi, wala usijali. Innocent akasema, Veronica, ujue ninafanya hivi kwa sababu ya usalama wako eh? Veronica akasema, naelewa, lakini acha tu, wewe endelea kuandaa chakula. Innocent akasema kwa upole, haya sawa, basi ukienda kumaliza hicho kinachokupeleka huko, ninaomba sana tena sana unipigie simu ili nije kukufuata huko. Veronica akataka kuongea, lakini Innocent akamwahi kwa kumkatisha kwa kuanza kumwambia, Veronica please, nahitaji kukufuata, naomba usinikatalie tafadhali please. Veronica akamjibu, okay sawa, usijali, nitakupigia nitakapokuwa tayari. Na kisha ndipo akatoka nje haraka Hivyo ilibidi Innocent afunue panzia na kuchungulia dirishani mpaka Veronica alipotoka nje ya geti. Alafu akafunika panzia na kuanza kutafakari. Da, hapa Veronica ameniweza. Laiti kama ningekuwa nimevaa vizuri, ningetoka kumfuatilia anakokwenda. Isije ikawa ndo anakwenda kuonana na mke wangu huko. Ila hamna kilichoharibika. Ngoja niendelee kupika zangu chakula hapa. Innocent akaenda kuzima kamera aliyokuwa ameitegesha kwenye pambo la ua, na ndipo akaelekea jikoni kwenda kupika. Veronica alipotoka nje ya geti la nyumbani kwa Innocent, akakodi bajaji ambayo iliondoka nayo pale moja kwa moja akaenda nayo mpaka katika hospitali ya Muhimbili. Akawasiliana na askari Haji, wakaonana na kisha moja kwa moja akampeleka mpaka katika chumba cha wodi aliyolazwa Haji. Askari Haji akabaki nje kwenye korido, alafu Veronica akaingia ndani ya wodi ambapo alimkuta Haji akiwa amelala. Hapo ndipo Veronica aliposogea taratibu mpaka karibu na kitanda, usawa wa kichwa cha Haji. Akamtazama usoni kwa unyonge, mara akajikuta machozi yakimdondoka. Akajifuta na kuanza kulia bila hata ya kutoa sauti, akiwa anawaza, "Maskini Haji wangu, haya yote ulikuwa hata haustahili kuyapitia. Mpenzi wangu, unateseka kwa kitu ambacho haujakifanya. Leo hii hauko huru tena na wala hauwezi kuwa huru tena kwa hatia isiyo yako, mpenzi wangu. Ninaamini Jacqueline haukumuua Haji wangu, hata Keti haukumuua pia. Ah, familia yako inateseka Haji kwa kukukosa wewe, na mimi mpenzi wako ninateseka kwa kutokuwa karibu yako. Ninamhurumia zaidi mtoto wangu, atakapozaliwa hatopata malezi yako wala mapenzi yako kama baba. Ah, Haji wangu, ninaumia sana kuona unapitia katika haya yote unayoyapitia, lakini kibaya zaidi hamna anayekuamini katika haya yote wala kuelewa kuwa haukuhusika zaidi yako mimi mpenzi wako. Kisha Veronica akaushika mkono wa Haji na kuunyanyua taratibu, akaugusisha juu ya tumbo lake, huku akifikiria, mwanangu, angalau leo upate hisia za kuguswa na mkono wa baba yako kupitia tumbo langu. Mara ghafla Veronica akashtuka baada ya kuona Haji akiwa anaanza kufumbua macho. Ikabidi haraka autoe ule mkono wa Haji juu ya tumbo lake na kurudisha kitandani. Huku Haji alipofumbua macho na kumwona Veronica, alitabasamu na kuanza kusema kwa unyonge, "Ah, Veronica wangu, uko hapa." Haji aliposema hivyo ndipo Veronica alipozidi kububujikwa na machozi, hadi ikabidi Haji amshike mkono Veronica huku akimwambia, "Usilie mpenzi wangu, usilie tafadhali." Veronica akambusu Haji kwenye paji la uso na ndipo akajifuta machozi. Alafu Veronica akavuta kiti na kukaa pale kando ya Haji, akaushika mkono wake Akawa na ubusu na kusema, nateseka mpenzi wangu bila ya uwepo wako, nimebaki kuwa si chochote. Kila kitu nimepoteza kwenye maisha yangu, hakuna hata wa kunifariji. Mpenzi wangu, nimebaki mpweke. Hapa nilipo hata duka langu limeungua hadi na mzigo wote wa nguo uliopo ndani. Haji, familia yako haina furaha. Zuena amefukuzwa kazi, yupo nyumbani tu, na shemeji Faraji alikadhalika pia yuko nyumbani, anakulilia kila siku, hakuna wa kumlipia ada tena. Veronika alilia kwa uchungu mno. Ikabidi Haji alaze kichwa cha Veronika begani mwake, akawa anambembeleza na kumkumbatia kwa mkono mmoja. Hapo ndipo Haji na yeye alipojikuta akianza kulia kutokana na kuwafikiria wadogo zake Zuena pamoja na Faraji. Baada ya hapo Veronika akajifuta machozi na kisha akamfuta machozi mpenzi wake Haji, halafu akaanza kumwambia, nashukuru angalau kwa muda huu nafarijika na maumivu yangu yanapata hafueni kwa sababu hupo karibu yangu kwa kiasi hiki. Nilimisi nyakati kama hizi bebi. Haji akatabasamu na ndipo Veronika akanyanyuka akambusu mpenzi wake mdomoni, kisha akajilaza begani mwake, na kisha Haji akamkumbatia mpenzi wake huyo kwa mkono mmoja, kila mmoja wao akiwa ametawaliwa na hisia za furaha zilizojawa na maumivu ndani yake, lakini hawakuwa na budi kuwafurahia, hali iliyowafanya mpaka wakajikuta wakipitiwa na usingizi pale pale. Baada ya lisali moja kupita, ndipo kule nje askari Haji akapata ujumbe mfupi wa maneno kutoka kwa askari mwenzake ukiwa umeandikwa, nipo nje ya hospitali hapa, vipi nikununulie chakula gani au umeshakula? Askari Haji akashtuka, alafu akatazama saa na ndipo akagundua kuwa ni lisali moja sasa limepita tangu Veronika aingie mule wodini. Askari Haji akajibu, ninunulie chips kuku na maji makubwa. Kisha akaweka simu mfukoni na kuingia mule wodini. Akakuta Haji na Veronika wakiwa wamelala. Hapo ndipo askari Haji alipoanza kufikiria, maskini Wajina, nadhani angalau leo atakuwa amefarijika kupata muda wa kuwa karibu na mpenzi wake angalau kwa muda mrefu kidogo. Yaani da, maisha haya. Alafu akasogea pale na kumgusa Veronika mkononi mpaka ambapo Veronika alishtuka kutoka usingizini. Kisha akamwambia kwa sauti ya kunong'oneza, shemeji, muda umekwenda sasa, askari mwenzangu ameshafika, naomba unyanyuke ili uondoke, twende nikuondoe. Veronika akanyanyuka taratibu na kuushika mkono wa Haji aliyokuwa ameukumbatia, akauweka vizuri, alafu akasimama na kuinama akambusu Haji kwenye paji la uso. Kisha akabeba pochi yake na kutoka nje huku akimshukuru sana askari Haji. The Killer.